Let your kingdom appear in this place. Your power appear in this place. In the name of Jesus, I pray.
Prophesy.
Kabla ya kuoa, there was a lot of women ambao walitaka waoe.
Ndio. Ndio.
And by then, unamkumbuka kipindi hujaoa mtu anaitwa Jenny?
Hapana, sikumbuke chief.
Umkumbuke Jennifer?
Yeah.
Nitakukumbusha. Kwa sababu mtu ambao ulitakiwa kuoa mara ya kwanza sio mke wako sasa hivi. Mke wako yuko wapi?
Kwangu wa sasa yuko nyumbani.
Nyumbani. By then, hapo ulipo mzee, hapo ulipo, samahani nitakachokisema.
Sawa.
Wamekuwa taki. Wamekuwa taki. Naogopa kusema hiki kitu wazi mbele za watu, lakini wamekuwa taki. Naomba nikuandikie. Ana, sitaki kusema mbele ya watu, sijui wewe. Are you comfortable? Hii kitu iseme mbele ya watu?
Hapana.
Eh?
Nimeelewa mimi mwenyewe.
Umeelewa lakini?
Yeah.
Mwaka 87 ulikuwa umeokoka?
Hapana, nimeokoka 88.
Uko bado? 88. Kwa sababu 87 mwezi, nitakwambia 88 umeokokaje? 88 wakati imeanza ukuokoka. Wakati imeenda mwezi wa pili ukuokoka. Wakati imeenda mwezi wa tatu ukuokoka. Wakati imeenda mwezi wa nne ukuokoka. Ilipoanza wa tano kuna ukaanza kusikia injili. Wa sita, wa saba ukaokoka. Miezi ya 7, 7, 8.
Sawa, sawa.
Eh?
Ndio.
Chief Apostle.
Lakini 87 ulikuwa hujaokoka.
Ndio.
Na kilichokufanya uokoke wewe hujui, ila Mungu amenionyesha maisha yako tu ya nyuma. Alikuwaisha kukuokoka kwa sababu ya mwaka 87. Kumbuka ni mwaka mmoja ndio ukaokoka.
Ndio.
Mwaka 87 kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaongea mambo ambayo I don't know ni biashara wote, lakini ilipaswa na wewe usafiri. Ulitakiwa kuondoka ile eneo ulikuwa unaishi, ukakae sehemu nyingine. Mungu hakutaka.
Ndio, ndio, ndio.
Umekumbuka?
Yeah.
Ilitakiwa uondoke. I don't know ni biashara, what is this? Ilikuwa nini?
Hapana, nilikuwa na change tu kwenda mji mwingine.
Ile itakiwa uondoke.
Yeah.
Itakiwa uhame ile eneo.
Yeah.
Eneo ulilokuwa unatakiwa kuhama. There was a woman ambaye alikuwa na majina haya, wanamuita Lucy, wengine wanamuita Jennifer.
Ni kweli.
Umemkumbuka?
Ndio.
Prophesy, Chief.
And this mwaka, naongelea mwaka 87.
Ndio.
Mwaka 1987. This woman alikuwa na mambo yake fulani ambayo sitaki kusema tena mbele ya watu.
Okay.
But in their family they are witch. Kuna nguvu fulani za giza katika maisha. Umekumbuka?
Yeah, yeah.
Ha?
Nakumbuka sana.
Okay.
Prophesy.
Katika maisha ya kwako ya kila siku, there was a day uliomba maji, alikupa yule mtu. Yale maji aliyokupa hajatoka kwenye sehemu ambayo nimekuchorea hapo, yanakusumbua mpaka leo.
Okay. Okay.
Prophesy.
Mwaka gani huu? Mwaka 1987, ilikuwa ni siku ya Jumatatu.
Prophesy, Chief Apostle.
Na ulipookoka, wale ndio walikuwa watu wa kwanza kwanza kuhubiri. Kwa sababu kwa unajua wana tabia fulani, lakini tayari walikuwa wameshakupa kitu ambacho leo nitakitoa.
Oh yes. Do it, son of Major One.
You. Watu waje kuona wanakuona mtu wa kawaida. You, wewe sio mtu wa kawaida. Kwa sababu ndani yako kipindi tu umeokoka, ulikuwa unatokewa na nguvu kubwa sana ambayo sasa hivi unashangaa iko wapi. Kuna kitu kinayeyusha hiyo nguvu humo ndani. Mwaka 1987, mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Ulipokuwepo wewe. Alafu sijui nilikuwa na miaka mingapi. Hata shule ya msingi sijaanza. Lakini umemkumbuka Rusi?
Yeah, namkumbuka sana.
Umemkumbuka Rusia? Unaijua familia yao ilivyokuwa?
Si watu wazuri.
Sio watu wazuri sana.
Prophesy.
Na unakumbuka wewe uliokoka mwaka 1988.
Ndio.
Katikati ya mwaka.
Yeah.
Mwanzoni ulikuwa mgumu sana sana. Mwenyewe ulivyookoka watu wengi walishangaa. Nafanya nimeokoka. Na by that time unataka kuokoka, unataka kutoka, kuhama. Mungu akakuzuia. Kwa sababu ndio eneo hilo alichotakiwa uokoke. From that time umemtumikia Mungu kwa nguvu na mambo mengi unafanya. Lakini the more you try, the more you go down. Na uko hujui shida ni nini. Na nimekuandikia pale. Sitaki watu wasikie.
Ndio, ndio.
Prophesy, Chief.
Now, so nawaomba kwa neema zake Mungu,
I ask you, with the grace of God,
Oh yes.
naomba mwe rohoni,
Oh yes.
may you be more spiritual.
naomba mwanze kuomba,
May you start praying.
Oh yes.
punguzeni mazoea.
Oh yes.
Reduce the getting used to.
Shida kinachowadanganya ni miili yetu,
The problem that lies to you is our body,
kwa sababu unaniona ni mtu yule yule, lakini laiti ungejua.
because you see me as the same person. But if you only knew.
Jesus. Hebu tuketi.
Let's all take our seats.
Angalia mwenzako.
Look at your neighbor.
Mwambie wewe ni mwenzetu.
To ask them, are you truly one of us?
Sasa hivi na enjoy it.
Now I'm just enjoying you.
Ila tunachokuomba usiache kunipa sadaka.
But what I ask is, do not stop giving me offering.
Lakini Jesus. We baba yako, we baba yako. Baba yako alikataga mimba yako, unajua?
Ndio baba. Hapana baba.
Nitakwambia. Katika maisha yako leo kuwa nyoka.
Abe?
Leo kuwa nyoka.
Nyoka? Sijaelewa baba.
Katika maisha yako ushakuwa nyoka.
Kuwa nyoka baba? Sikumbuki.
Umepaniki.
Yaani baba nimevurugwa ghafla. Samahani, naomba nisaidie baba.
Umefanyaje?
Nimevurugwa ghafla baba.
Umevurugwa. Nani kakuvuruga?
Yaani nimeshtuka, sikujua hicho kitu. Ndio baba.
Nitakuuliza swali la aibu. La aibu. Acha kuvurugwa sasa, rudi kwenye akili yako. Unafahamu kitu kinachoitwa kusagana?
Ndio baba.
Unakifahamu?
Ndio.
Ulikisikia wapi au uliwajua watu gani wanaofanya?
Huwa nasikia baba.
Huwa unasikia
Au kuona kwenye movie.
Na usikiliza. Unajua umeolewa na mwanamke?
Eh?
Okay. Ukiwa mdogo, ukiwa mtoto mdogo, patokea mgogoro wa mama yako na baba yako.
Ndio baba.
Mgogoro wa mama yako na baba yako ukapelekea roho kukataliwa kwako.
Ndio baba.
Ukiwa mdogo, mdogo kabisa, miaka 4.
Ndio baba.
Ndio unatembea tembea mdogo tu. Ulitoka nyumbani ukaenda sehemu. Ile sehemu ulikoenda kuna mto.
Ndio.
Na kule ulikoenda kuna kitu ulikichukua, kuna roho ulibeba ya mwanamke. Ambaye roho mwanamke mara moja moja wewe unamuonaga kwenye ndoto mwanamke.
Ndio baba.
But huyu mwanamke akija anakuja amevua nguo kana kwamba mfanye mapenzi.
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Ndio huyu mnasaganaga usiku.
Prophesy.
Na leo mimi sifichi kitu.
Today I won't hide anything.
Nimeficha tu kwa yule baba kwa sababu ni mchungaji.
I fit it for that man because he's a pastor.
Basi wengine wote mimi sifichi kitu.
Everyone else, I will not hide anything.
We, unamuonaga mwanamke anakufuata?
Huwa naona amevaa baibui baba.
Anakujaga amevaa baibui, lakini anakuambia anakutaka mapenzi.
Ndio.
A woman.
Ndio baba.
Na siri yako, na anajua hapo.
Hata mume wangu hajui baba.
Hata mume wako hujui kumwambia, but mimi najua. Wewe mwanamke njoo. This woman nimeonyeshwa roho yake tangu akiwa tumboni.
Huyu mwanamke, I was shown her spirit from when she was a child in the belly.
Na nitaongea maisha yake yote.
And I'll speak upon her entire life.
Nitaongea kama mtu anasoma kitabu.
I'll speak as if someone's reading a book.
Nikimaliza muulize nimeongea uongo kipi.
When I'm done and ask her, what wrong have I spoken?
Ngoja uone. Kabla sijaendelea, unamjua Tausi?
Namkumbuka, ni muda mrefu sana nilimuona Singida.
Tausi alikuwa nani kwako?
Ndio baba.
Tulikuwa tunasoma naye.
Mbona unasoma naye?
Ndio baba.
Na Teddy?
Teddy binamu yangu baba.
Eh?
Binamu yangu na ni rafiki yangu.
Anafanya nini sasa? Rafiki yako?
Ndio baba.
Okay, nitakwambia kilitokea nini kwa Tausi, palitokea nini kwa Teddy na kwa mtu na kwa mwingine nitakwambia. Nao sikilize kitabu. Huyu sorry, ni mama sio binti. Huyu mama wakati baba yake na mama yake, naongea hivi leo, baba yako alikuwa anasafiri.
Ndio baba.
Alikuwa ni msafiri ambaye anaenda sehemu nyingi sana kufanya biashara. Alipokuta mama yako ni mjamzito, palitokea vurugu mbili tatu ya kusema sio mtoto wangu.
Ndio baba.
Wakati amesema sio mtoto wangu, baadaye kuja ikastabilize ikaonekana mtoto. Lakini kulingana na maneno, roho ikakuingia ukataliwa, ukaanza kutoka nyumbani miaka 4. Na kuna bibi mmoja alikusaidia. Yule bibi sio bibi, ndo yule anakutokea kwenye ndoto mpaka leo akiwa amevaa hijabu. Akawa amekusaidia, akakuchukua, akakupa maji, na tangu amekupa uliingia kitu kinaitwa marine spirit, yani roho za majini ambazo zenyewe wewe zamani nitakachokisema, this woman anamuenjoy mwanamke mwenzake kwenye ndoto more than a man. This one. Now, tangu kipindi hicho ukawa unashangaa una roho ambao umpendi baba yako wala mama yako.
Kweli.
When you are home, you feel like going. You feel like going. Na ukienda umwagi mtu yoyote.
Ni kweli baba.
Siku moja ukiwa huko unakoniambia sio Singida, alikuwepo mtu anaitwa Tausi. Ukawa unamwambia unataka utoroke kwenu.
Ndio baba. Kabisa.
Unataka ukajifiche.
Ndio baba.
Tausi.
Prophesy.
Baadaye ukaja ukaishi maisha ambayo ni ya kuwa na marafiki. Kuna yule rafiki yako mmoja anaitwa Teddy.
Kweli baba.
Lakini Teddy most of the time mlikuwa mkiongea, ni binamu yako mtoto wa ndugu yako.
Kabisa baba. Ndio.
Most of the time ulikuwa mkiongea, ulikuwa unasema nataka nije kwenu, nitoke nyumbani.
Kabisa baba.
Utaki kukaa kwenu.
Ndio baba.
Ni roho ambayo inakurusha mbali. Na nisingekutana na wewe leo nikakuombea au nisingeonyesha maono, ungekufa kwa kujirusha majini na yule bibi ndiye angekuwa amekuita. Kwa sababu una spirit ya kwamba niende mbali, niende mbali, sitaki kuwa na mbali na damu. Especially you ukiwa kwenye daladala, mpaka leo, akikaa pembeni yako mwanaume, you feel very bad.
Ndio baba. Ndio.
At least akae mwanamke mwenzako.
Kabisa baba. Kweli baba.
Prophesy.
Mpaka sasa imekuaffect kwenye ndoa, imekuaffect kila mahali. Sometimes mume wako anakuwa mpole, anashuka hivi, wewe ni mkali kama pilipili. Sometimes unataka kumpiga. Naam. Watu wamenyamaza.
Prophesy, the son of Major One.
Narudi nyuma. Maisha yako kaendelea kidogo, kaendelea kidogo, kaendelea kidogo, kaendelea kidogo kama mazuri, baadaye akavurugika. Sasa siku moja. Okay. Mwanaume aliyekuoa kabla kuja kukuoa, alikuwepo mtu karibu yako. Unamkumbuka Nei au Neema?
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Ni nani kwako?
Kwani rafiki yangu.
Eh?
Rafiki yangu.
Alikuwa anafahamiana na Meo. Meo alipokuja kukuoa.
Ndio. Ndio baba.
Nao Meo hapa akaja kukuoa, alikuwa mtu anaitwa Neema. Mlipanga, ulikuwa mnajaribu kuongea maongezi, nivae nguo gani kwenye harusi?
Ndio baba.
Kila rangi unaokuchaguliwa uko nakataa.
Kabisa baba.
Rangi ulikuwa unapendekeza ni nyekundu.
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Na kwa nini ulikuwa unapendekeza nyekundu? Kwa sababu huyo mtu anakutokea kwenye ndoto anakujaga pia na nguo nyekundu.
Ni kweli baba.
Chief Apostle. Prophesy.
Kwenye harusi umevaa rangi gani?
Tulivaa papo na nyekundu.
Papo na nyekundu.
Ndio.
Now, ulipoolewa mume wako wakati anakuoa alikuwa na hela. Ile tu amekuwa amekuingiza ndani siku ya kabla hata hajakuoa, wiki mbili zilizopita, wiki mbili kabla hajakuoa, 2 weeks, kuna pepo lilikuwa ndani yako ambao hujui kama ni pepo, likaanza kumsumbua mmeo. Kwanza mmeo kabla hajakuoa hivi alipata ataki ya ajali.
Kweli.
Alipopata ataki ya ajali akaja akaishiwa fedha. Wewe ukamwambia tafuta hela benki au kwa mtu.
Kweli baba.
Akachukua milioni, nikukumbushe ni milioni ngapi?
Ndio baba.
Milioni 2.5.
Prophesy.
Zile hela hizochukua zote ulimwambia kwenye harusi. Baada ya hapo mkopo ukaendelea mpaka leo mmefilisika.
Chief Apostle. Prophesy.
Now, we mwanamke, watu wakikuona, angalia, unaona ulivyo?
Angalia ulivyo. Kuna kipindi unaomba chakula. Can I prophesy? Oh,
Prophesy.
this woman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. Wiki tatu zilizopita ameomba chakula. Wiki tatu zilizopita umeenda kuomba chakula. We, umeomba chakula kwa mtu.
Ndio baba.
Umeenda kuomba chakula, naomba nipike. Ila hamna anayejua duniani isipokuwa mimi na Mungu wangu.
Prophesy, Chief Apostle, the son of Major One. Prophesy.
Mungu akaniambia sasa nenda.
Oh yes.
Utakapomkuta mwanamke niliyekuonyesha kanisani, katika jina la Yesu Kristo, ondoa roho ya huyo bibi, alafu fanya kitu kingine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mwanamke anaishi, watu wana siri. Anaishi na mwanamke hata mume wake hajui. When the man want to touch her, this mume wake mpaka aende kwenye yale mambo ya ndoa na huyo mwanamke. Kazi ipo. Why ameolewa sana? And then tukisema tutabiri mnasema unabii haufai. Okay. Shauri zenu. Mtaendelea kuwa shida.
Prophesy, Chief.
Now Mungu ameniambia,
And God has told me,
Oh yes.
this woman is in big trouble.
ana shida kubwa mwanamke.
Na Mungu akaniambia nikwambie wewe
And God told me to tell you,
Oh yes.
hapo popote uliko
Oh yes.
wherever you are,
ukimbie hapa mbele.
to rush to the front.
Oh yes.
Wale wote wenye shilingi 50,000 nenda weke kwa mwanamke, kimbia.
All those with 50,000 shilling, come and place it on this woman, run.
Na ndio familia yako inavyofunguliwa hivi.
And that is how your family will be delivered.
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up.
Place it on her feet.
Mwenye 50,000 wake up. 50,000 nimesema, sijasema 20,000. Wake up. Wake up. Kama una 50,000 wake up, mweke hapo.
If you got 50,000, place it there.
Hana hela yoyote, anaomba chakula. Na hamna mtu anajua siri hiyo. 50,000, wake up. Kila anayeweka, Mungu akufungua automatically.
Everyone who places money, may God open you automatically.
Mungu akufungua automatically. 50,000, just put there. Nimesema 50,000.
I said 50,000.
Put there. Mungu amesema nikifanya hivyo, nikamwombea, uchumi wake unafunguka.
God told me when I do this and pray for her, her finances will be open.
Oh yes.
Kwa sababu hata ungempa hela bila kumfungua, yule bibi angechukua zile hela.
Even if you give her money without delivering her, that woman would have taken all her money.
Bibi anamtokea anakuambia vaa nguo nyeupe.
The grandma tells her, where?
Ni siri yake, yaani hamwambii mtu.
She tells no one because it is embarrassing that you're sleeping with a grandma in your dreams.
Kwa sababu ni aibu kwamba unatembea kwenye ndoto na bibi. So inabidi anyamaze.
So she has to be quiet.
Lakini yote Mungu anaonyesha. Na kila roho ya mshirika humu ndani unayofanya ya mabaya au mazuri,
Everything God showed me. And every member's spirit, good or bad that you do,
Oh yes.
yaani leo nimewaenjoy wote.
today I've enjoyed.
Wote humu ndani. Okay, wale ambao mjajiandaa una 20,000, put there.
All those with 20,000, place it there.
Put there. Weka 20,000 hapo. Una 20,000.
You don't have 20,000.
Sasa put there. Wala mtaki kujua ni shilingi ngapi mmempa.
You don't even need to know how much you give her because you're not supposed to count it for her.
Wala mtaki kumhesabia. Saso karadas. God bless you.
Mungu akubariki.
God bless you. Wote mliweka.
All those who placed.
I pray, come here, njoo. I wish mume wako angekuwa hapa. So mume wako yuko kwenye shida, come here. Father, I declare.
Oh yes.
Kwa maono hayo uliyonionyesha, ondoe bibi ndani yake.
Oh yes. Oh yes.
You come out! I'm sorry nitakachokuambia ufanye, ila naomba mwanamke mmoja aje nimpe maelekezo. Okay, wote wawili.
Raise your hands.
Kai! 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 Come out! Mighty Holy Ghost! Nimeona huyo bibi anapita pale mlangoni hata uli kamwe.
Oh yes.
Makofi hatoshi, makofi hatoshi.
Bwana Yesu, natakasa hizi fedha
Oh, yes.
I collect this money.
zitakapotumika, alipe madeni
When it's used, may they pay the
Oh, yes.
na zitakazobaki atumie.
debt. And what is left to be used.
Oh, yes.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 We, beba hizo pesa ni za kwako. Beba, beba, beba. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ah, beba hizo pesa ni za kwako. Beba.
Power.